Your Excellency, my dear brother, I thank you most sincerely for accepting to support Kenya's candidature for the position of the chairperson of the Africa Union Commission 2025-2028, which has been initiated following comprehensive stakeholder engagement process across government. Kenya's candidature is informed by our leading role in enhancing and sustaining the Pan-African agenda.
Mbali. Unaona ya kwamba hapo alikuwa jijini Ghana akijaribu kumrembesha ama kujaribu kubrand Raila Amolo Odinga kama kiongozi ambaye anajua mahali Kenya inafaa kule, nchi inafaa kuelekea kama barani Afrika. Candidate ama yule muonaji wa East Africa ya kwamba ameshajulishwa yule mtu ambaye anawakilisha mgombeaji kutoka Kenya ashafahamishwa ya kwamba yale vitu ambayo anastahili kufanywa katika kwenye barani Afrika. Na huyu candidate wetu ama huyu muonaji ya kiti ya chairman ya Afrika, mwenyekiti ya Afrika, ashafahamishwa ya kwamba yale majukumu rasmi ambayo anafaa kutekeleza kama taifa la Afrika barani kote. Hizi ni vitu ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa amejua. William Ruto amekuwa na hulka ya kudanganya wanasiasa wengi wengi zaidi, hadi akakuja akadanganya Mheshimiwa Gachagua akaamini ya kwamba hakuna siku Mheshimiwa William Ruto watafanya kazi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka nihakikishie wale walistumu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga ya kwamba watabaki kwenye mtaa ama kwenye mataa wakisononeka, wakijawa aibu, wakukosa mahali ya kujificha, na watatamani sana ardhi ipasuke ili awameze, kwa sababu wanaenda kubaki na aibu kubwa. Mheshimiwa William Ruto alijaribu kuwauzia jamii ya Central uongo ya kwamba ni ukweli, ya kwamba yeye kama rais wa Jamhuri wa Kenya hataruhusu kufanya kazi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo hii William Ruto ako Ghana, kesho kutwa atakuwa Namibia, Mtondogoo atakuwa South Africa. Kusurura, kusunguka, kujaribu kuuza sura ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ili akuwe mwenyekiti wa barani Afrika, kama kisungu ama king'eng'e inajulikana kama AU chairmanship. Ndugu zangu, nataka tupige taswira ya kwamba wale viongozi waliomkejeli Mheshimiwa Odinga. Majuzi niliona katika ile kuwakilishwa ile ripoti ya NADCO ya kwamba niliona Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akamuita Mheshimiwa Raila Amolo Odinga E Excellency Prime Minister, E Excellency Sir Prime Minister. Nikacheka sana ya kwamba ni nini imebadilisha kwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambao hawezi kumuita tena Raila Amolo Odinga mzee wa kitendawili, ya kwamba ni kwa nini Mheshimiwa Kimani Ichung'wah siku hizi amenyamaza, afoki, atukana Uhuru Kenyatta tena wala hatoi madaa jinsi alikuwa mkejeli Mheshimiwa former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga, ya kwamba wamekaa chini kama jamii wakajua ya kwamba wamesalitiwa na Mheshimiwa William Samoei Arap Kipchirchir Ruto ambao walikuwa wanaamini aliwauzia uongo wakanunua ni kama ni ukweli, lakini the reality, ukweli iliyoko ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wako katika kwenye njia mwafaka kumblackmail Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Alice Wahome. Ndugu zangu, nataka nijiulize, Gachagua siku ya kuapishwa kama naibu ya rais wa Jamhuri wa Kenya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka wa 2022, ya kwamba walimkejeli, akamdharau, akamponda ponda, akamdhalilisha former President Uhuru Kenyatta Muigai. Akasema huyu bwana ametuachia nchi yenye haina faida, wamebeba kila kitu, wakakula kila kitu, lakini sisi tutajaribu kadri uwezo yetu ili turejeshe Kenya kwenye njia mwafaka. Huyu sio kiongozi, huyu ni muuaji, huyu ni mtu haifai kuongoza mtu lolote. Huyu ni Mheshimiwa Gachagua. Ninashindwa ya kwamba Gachagua amekosa la kusema siku hizi, anapambana na pombe haramu. Sijajua jukumu rasmi ya Gachagua, ya kwamba Gachagua akaita vyombo za habari ya lugha ya jamii ya Kikuyu ambayo inajulikana Kameme TV na Kameme Radio, akijaribu kuwarai na kuambia jamii yake kutoka Mlima Kenya wa Kikuyu, msitukane tena Uhuru Kenyatta, lazima muheshimu Uhuru Kenyatta Muigai, kiongozi wetu. Akatamka kiwaziwazi ya kwamba Uhuru Kenyatta ni kiongozi wake. Ninajiuliza, ni nini Mheshimiwa Gachagua ameona kwa Uhuru Kenyatta sasa hivi na mama yake? Akawarai wa Kikuyu, tujaribu tukue na umoja, heshima kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mamake, mama ya taifa, Mama Ngina Kenyatta. Ndugu yangu, politics is a dirty game. Siasa ni mchezo chafu sana. The reality, ukweli iliyo kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amejua ya kwamba itafanyika William Ruto akichaguliwa. Uhuru Kenyatta alijua ya kwamba Mheshimiwa William Ruto akichaguliwa, Odinga atafanya kazi na Mheshimiwa William Ruto kwa sababu ni marafiki tangu jadi. Hiyo ndio kweli ya mambo. Na Mheshimiwa former president alikuwa anajua ya kwamba Ruto atasaliti wa Kikuyu kwa sababu ataweka tumaini lake ama tegemeo lake kama jamii ya Luo, Luhya community, ili ifikao katika wakati wa kampeni ama wakati wa siasa ya 2027 atakuwa amechukua Wajaluo na Waluhya, na biashara ya Mkikuyu itakuwa imemalizwa peupe, na hiyo ni biashara tumetupa mbali. Uhuru Kenyatta alijua ya kwamba Raila Odinga akichaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya, hakuna siku yeye kama former president ataruhusu William Ruto akuje karibu ndani ya serikali lao ya Azimio la Umoja, kwa sababu wangemkataa William Ruto kwa njia zote, kwa sababu wangekuwa na uwezo ya kuprotect jamii ya Kikuyu. Lakini Gachagua akojua ya kwamba kwa nini Uhuru Kenyatta analeta Raila Amolo Odinga, ya kwamba wangemcontrol Raila Amolo Odinga, lakini Gachagua hawezi control William Samoei Arap Kipchirchir Ruto. Ukweli iliyoko, Ruto ni ngumu kumcontrol. Yule mtu ambaye anaweza kumcontrol William Ruto ni Raila Amolo Odinga, kwa sababu ako na wafuasi na wafuasi wake wanamsikiza, akisema ni no anamaanisha ni no. Lakini Gachagua ana wafuasi, ako na kupiga moyo ama kujivuna ya kwamba yeye ni kiongozi. Sasa imefika wakati wa jamii wa Kikuyu, swali ambalo ninarudi kwenu kukuuliza, kati ya Gachagua ni nani amesaliti wa Kikuyu? Uhuru Kenyatta former president ama naibu rais anayekalia kiti sasa hivi Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Msaliti ni nani? Msaliti bila kuwaficha ya kwamba msaliti Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hakujua ya kwamba Ruto kumcontrol ni ngumu, lakini Uhuru Kenyatta alijua ya kwamba kumcontrol Raila Amolo Odinga ni rahisi. Ukisikiza usemi kwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto akisema ya kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa kama remote control, alikuwa anajua ya kwamba Raila Amolo Odinga kucontrol ni rahisi, lakini kucontrol William Ruto ni ngumu. So hiyo ndio ilifanya Uhuru Kenyatta akachagua Raila Amolo Odinga kwamba watamcontrol ili Kikuyu asitoke kwa serikali. Sasa hapo ndio mmejua ya kwamba Kikuyu wamechezewa. Na Gachagua amegundua kuchelewa ya kwamba hatua mwafaka ambayo atachukua saa hii itazidi kuporomoka ama kuporomosha jamii wa Kikuyu. Any movement Ambayo Gachagua atachukua from now itamponda siasa zake na itamponda jamii yake, ya kwamba William Ruto ashaweka mtego kwenye Raila Amolo Odinga njia zote, ya kwamba hako na Waluhya asilimia 40, Jaluo hako naye kwa asilimia 10. Huenda ikawa Raila Amolo Odinga akikuwa mwenyekiti wa Jamhuri wa Afrika ama barani Afrika kote, Wakikuyu watajipata katika kwenye njia panda, ya kwamba walionywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta lakini hawakusikia, lakini watajua William Ruto mtego yake ni mbaya. Maoni yako ni gani? Haya ni maoni yangu. Unaweza comment kwenye comment section na tuelimishane. Kama kuna mahali ambayo nimeteleza, pia unaweza kunirekebisha. Kama kuna mahali nimefanya vyema, unaweza kunipongeza. Mungu awabariki. Subscribe channel, like video, share video na Mungu akubariki. Kumbuka kukaribisha rafiki yako, rafiki akaribishe rafiki. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mchanganuzi